Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatupatilizi, hatuadhibu kwa makosa tuyafanyayo hapa duniani. Mungu ni halim, wala si kwamba ni halim yani msamehevu, msamilivu, kwamba yeye ashindwa kututesa, hasha lillah. Wala si kwamba yeye hajui tunayoyafanya, ajua yote. Wala si kwamba yeye hajui na hawezi na hatatuadhibu kwa ile tunayofanya kwa ajili ana maslahi fulani ayataka kwetu sisi. Hakuna hilo. Bali Mwenyezi Mungu ndiye mfalme, ndio wa mwanzo, ndio wa mwisho, ndio mmiliki wa kila kitu. Na tunaposema kuzungumza, hata kabla ya kuzungumza yale mawazo tu, Mungu ashajua wewe hufanya nini na huwaza nini. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum. Hamuwezi kunong'ona siri watu watatu ila Mungu atakuwa ni wanne. Hamunong'oni watu wanne ila Mwenyezi Mungu atakuwa ni watano, na watano atakuwa yeye Mungu ni wa sita, na namna hiyo. Lolote mtakalolizungumza, yaalamu sirra wa akhfa. Mwenyezi Mungu ajua siri na ajua ilofutamana kushinda siri. Yani kabla hujalisema, hujalifanya, Mungu ajua wewe una nia ya kufanya jambo fulani. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Neno lolote utakalotamka kuna malaika Raqib na Atid ambao wako tayari kuandika. Raqib andika mazuri yako, Atid andika mabaya yako. Lakini hapo hapo utaona huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ule Raqib uko upande wa kulia, Atid uko upande wa kushoto, ambao wako katika kuangalia hali yako ya kutenda wema na ubaya na kuandika. Ule upande wa kulia yeye ni amir ala sahibi shimal, ndiye mkubwa ule, yeye hutoa amri. Ukifanya jambo jema, saa ile ile amri huitoka na akamwambia andika hilo. Tena sio andike moja, andike mara 10. Ukifanya jambo baya, akitaka kuandika yeye humwambia la, usiandike kwanza, ngojea masaa 6, huenda akarudi. Ikiwa mwanadamu atarudi nyuma, huwa halikuandikwa. Ikiwa amelifanya baada ya kuwa ametiania, amelifanya au ametubia, ikawa sasa hakutubia, ameendelea, basi hapo huambia sasa andika. Lakini usiandike 10 kama mimi nilivyoandika 10, andika moja peke yake. Sasa hii ndio hali ambayo Mwenyezi Mungu atupenda. Yale madhambi yetu tunayoyafanya, Mungu hutustahimilia akatuvumilia, kwa sababu hakutuumba kututesa. Sisi wenyewe ndio ambao twajitesa. Sisi wenyewe ndio tutategua adhabu, tukawata ile pepo, tukawata starehe, tukaingia kwenye makosa. Na huku twasingizia ulimwengu. Huu ulimwengu gani? Ulimwengu umeharibika. Hakuna ulimwengu ulioharibika. Ulimwengu haukuharibika, ni ule ule. Waswahili hukwambia mwitu ni ule ule, lakini komba ni wengine. Sasa walioharibika ni hawa komba, ni sisi. Na kutukana ulimwengu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huudhika. Asema katika hadithi Qudsi, yuudhini ibnu Adam, binadamu huniudhi sana. Yasubu dahr, hutukana ulimwengu.
Wa ana dahr, ulimwengu ni mimi, mimi ndiye mwenye amr, biyadi al-amr, uqallibu al-laila wan-nahar, mimi ndio ninaozungusha mtana na usiku. Kwa hivyo ukitukana ulimwengu, ukitukana dahr, umenitukana mimi. Kwa hivyo mimi naudhika. Huu ulimwengu umeharibika, huu ulimwengu umefanyaje, huu ulimwengu umeharibika. Tumeharibika ni sisi, naibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina aibun siwana. Twazitia aibu zama zetu na wenye aibu ni sisi. Zama zetu hazina aibu, sisi ndio twenye shida. Wanahju dha zamana bighairi aibin walau nataka zamanu lana hajana. Sisi twazitia hizi zama hizi akhir zamani hii, akhir zamani, akhir zamani, kwa sababu uko wewe ndio wafanya haya ya akhir zamani. Twazitukana zama, lau Mwenyezi Mungu atazipa ulimi hizi zama zitamke nazo zizungumze, basi zitatujibu kwamba sisi hatukuharibika, mlioharibika ni nyinyi mlioko katika hizi zama. Masani yale yale 40 yalokuwa nyuma ndio ambayo kwamba yako sasa. Kwa hivyo ni lazima tujue ya kwamba si Mwenyezi Mungu, ni sisi ndio ambao tunaharibu. Mwenyezi Mungu haharibu kitu. Kama tulivyosema, hawezi kufanya kitu Mungu kisha kiharibu, itakuwa si Mungu. Hata we mwanadamu hutengezi kitu kisha ukaja ukakiharibu haribu chote, lazima utakitunza vizuri. Kwa hivyo mwanadamu mara nyingi anaharibu mambo yake yeye mwenyewe, kisha baadaye akasingizia ulimwengu. Kuna kusingizia kadari, kuna kusingizia jaala. Hayo yote kadari iko, lakini si kadari ambayo umeisababisha wewe. Kuna jaala, kuna na jaala almaksudi. Kuna jaala ile ambayo Mungu ameiandika, ni mahali mmekaa, nyumba imeanguka, jaala hiyo. Mmepita kwenye briji, briji imeporomoka, hiyo ni jaala. Kumenyesha mvua ya mawe, hiyo ni jaala. Kumezilzali, imetetemeka ardhi, hiyo ni jaala. Lakini umefanya mambo wewe, kukaja balaa, ukajitia ugonjwa wewe, ukavuta za kuvuta, ukala za kula, ukafanya wazimu, hiyo si jaala wala si kadari. Kwa hivyo mara nyingi tujiangalie sisi wenyewe katika makosa yetu tunayoyafanya, ndiyo yanayotuletea tabu, lakini Mungu hatupatilizi. Mwanadamu hana upole kama alionao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu anaposamehe husamehe kwa sababu hana uwezo. Yaani mtu umemdai, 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 umemshtaki, hakulipi, hani nimekusamehe au nimefanya ni sadaka yangu. Hakuna sadaka tolewa hivyo. Sadaka kusudia, mimi hii naitoa ni sadaka naitoa. Sasa umeshindwa, wasema ni sadaka yangu. Au wengine wana tabia kwamba wanamdai mtu pesa, wazifuate wazifuate, kwa muda mrefu hajalipwa, amwambia ustadhi, kuna pesa fulani kwa mtu fulani namdai, hizi pesa zifuate, alafu zitasaidia mambo ya kheri. Sasa wewe umeshindwa kuzipata, mimi nizitoe wapi? Kwa hivyo mara nyingi husamehe binadamu kwa sababu isije lile tatizo likaja kubwa zaidi. Mara nyingi husamehe kwa sababu ana maslahi nyuma yake. Ndiyo, mimi huu nikimtukulia hatua nitakasirikiwa na watu fulani na watu fulani, hawa waweza wakanifanya hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo mwanadamu, ya ayuhal insan ma gharraka birabbikal karim, ni jambo gani limekuudhi, limekughuri, likakupa moyo mpaka wa kuasi kwa Mola wako? Ni lipi lililokufanya mpaka kichwa chako kikawa kikubwa ukawewe hujali? Ni jambo gani? Mungu alladhi khalaqak fasawaka faadalak, Mwenyezi Mungu ambaye amekuumba akakufanya sawasawa akakuadilisha vizuri, sura mzuri, fi ayi surati ma shaa rakabak, sura mzuri ya kupendeza akakurakibisha mpaka ukapendeza. Mmoja katika maarabi mabedwi ilipoteremka aya hii ma gharraka birabbikal karim, alisema ni hilmuhu, wa ule uhalimu wake ndio umenighuri kanifanya mpaka mimi nisijali. Na kweli Mungu ni halimu, lakini hataki utoke kwenye mipaka. Wakati ukitoka kwenye mipaka atakupatiliza, atakupa kila ndia ya kufaulu, lakini ukizidi kama hutaki ila uadhibiwe, utaadhibiwa.
Bwana mmoja alikuwa amemuasi Mwenyezi Mungu, alimwabudu Mwenyezi Mungu miaka 20. Miaka 20 yeye uko katika ibada. Kisha akageuka akamuasi Mwenyezi Mungu tena miaka 20. Siku hiyo amesimama kwenye kioo na huko ameshika ndevu zake hivi akizivuta, akasema, ya Rabbi, kweli in raja'tu takbaluni, hivi haya niliyoyafanya hivi sasa miaka 20 mimi kufanya makosa, nikirudi utanikubali? Fanadahu munadin, kuna mtu mwenye kunadi akanadi, akasema, akamwambia, ahbabtana fa ahbabnaka wa taraktana fataraknaka wa in udta ilaina qabilnaka, ulitupenda tukakupenda, ukatutupa tukakutupa, na leo ikiwa umeamua kurudi tutakukubali. Sasa mlango wa Mwenyezi Mungu uko wazi saa zote. Saa zote Mwenyezi Mungu uko tayari kukubali toba. Inna Allaha ta'ala yakbalu taubata al-abdi ma lam yugharghir. Mwenyezi Mungu hukubali toba ya mja wake maadamu hajapiga kwatwa, yani ile mara za mwisho upiga miguu hufa, sasa hukata ruhu, hapo huwa mambo yameharibika. Lakini kabla ya hapo, wakati wowote, wala hakuna la kutisha kuwa wewe umefanya madhambi, umeasi, Mungu hatakukubali. La, Mungu hatakukubali kwa dhambi yoyote. Sisi twasoma ule mtu alioua zito 99, watu 99 aliwaua. Baada ya kuwaua akataka kutubia, roho ikarudi nyuma, akataka kutubia. Alipotaka kutubia, akenda kwa mkubwa wa dini pale kumshauri, akamwambia, mimi nimeua watu 99, je, nitapata tauba? Ule bwana akamwambia, la, 99 huna cha tauba wewe. Akamwambia, basi imebaki moja kutimiza 100 ndio wewe sasa. Akamkata naye kitwa, akamwambia, sasa nimetimiza 100 swa ile namba iwe figure isitatize tena, iwe namba mzuri kabisa 100. Akaondoka hapo akaenda kwa shekhe mwingine kwenda kumshauri, mimi nimeua watu 100, sasa nataka kutubia, iko tauba? Nitasameheka? Akamwambia, waman yahulu bainaka wa baina tauba, nani mwenye kukuzuia wewe na tauba? Lakini tu nitakupa mawazo na namna ya kufanya. Hapa mahali ulipokaa si mahali pazuri, na katika ubaya mmoja ni kwamba mtu ameweza kuua watu 99 na watu wa mji wote wakanyamaza, hakuna mwenye kusema he, hakuna mwenye kumkataza, hakuna mwenye kumtukulia hatua. Akaua, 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 akaua mpaka wakafika watu 100. Hawa watu si wazuri. Kama hivi sasa wanapowatoa watu kutoka kula mogokaa, kula miraa, mpaka kuvuta bangi, mpaka unga, mpaka wakawa huwaingilia watu na mapanga, na watu wote wamenyamaza tu, hawasemi lolote. Na anapofanya ubaya kijana anakwenda kutukuliwa madhahabu yakauzwa, kuokolewa, kutolewa kule katika hukumu, arudi huku, basi watu hawa wote si wazuri. Maadamu umekaa mahali ukaweza kufanya dhambi yote hiyo na watu wakanyamaza tu, mpaka ukarudi nyuma mwenyewe, mpaka mwenyewe ndio ukatambua kwamba sasa niko kwenye makosa, hapa mahali gura, nenda kwenye mji mwingine, pale utaweza kufanya tauba. Ule bwana akatoka akenda, alipofika katikati ya ndia mauti yakamjia. Baada ya mauti kumjia, wakaja malaika kuja kumtukua kumpeleka motoni, kwa sababu ni asi, ni muuaji, jambazi. Walipokuja na malaika wa peponi nao wamekuja, wasema la, kweli ni jambazi, lakini ashatubia na ametoka huku kwenye dhambi enda kutubia. Sasa isemekana kwamba pale alipokuweko alikuweko upande huu, Wakaja malaika wenye kutoa hukumu, wakawaambia sasa tutaangalia huyu mtu hapa alipokufa, huku endako ndio karibu au huku atokako ndiko karibu? Ikiwa huku alikotoka ndiko karibu, basi watu wa motoni mtukueni, na ikiwa huku endako ndipo karibu, huyu tayari amekwisha kutubia. Kwenye hadithi yaeleza kwamba alikuwa uko huku akasongeshwa, Mungu mwenyewe kwa nguvu zake akamsongesha kidogo hiki kifua, akaingia upande ule endao, akatukuliwa akapelekwa peponi. Na mtu hakuswali, hakufunga, hakutoa sadaka, ameua watu 100. Kwa hivyo usivundike moyo kwa lolote. Ni kama huyu alo asi miaka 20, baada ya kumtii Mwenyezi Mungu miaka 20, Mungu alimwambia ndo tutakukubali. Kwa hivyo ni lazima wakati umefanya dhambi utubie, wakati umepatwa na shida, wakati umepata shida, muhimu ni dua, omba dua tu, usivundike moyo mchana na usiku. Na ukipata msiba au hamu au maradhi, sema la ilaha illa Allahul al-azimul halim. Hii la ilaha illa Allahul azimul halim ni dua kubwa kabisa. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil karim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil azim. Hiyo ni dua mzuri sana, yaitwa duaul karbi, na katika Ramadhani huwa ikikaririwa mara kwa mara. Kwa hivyo ikiwa una shida, una hamu, una tabu, una deni, una maradhi, dua hiyo. Lakini usome dua na huku una yakini kwamba utajibiwa. Usome dua na moyo wako umefungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usome dua na ile hali una hakika unayo majibu. Mwenyezi Mungu huwezi kumuomba akawa hakukujibu. Lazima kuna mahali fulani wewe umekosea. Usiseme naomba naomba lakini sijibiwi. Utajibiwa namna gani na una mambo kadhaa wayafanya? Utajibiwa vipi na una mambo fulani wayafanya? Sasa wamlazimisha Mungu na Mungu wewe huna imani naye. Mtu ikiwa ataka kitu kwa mwenzake au kwa mkubwa fulani, ni lazima uwe umetii amri zake, hujamfanya ubaya, humdhulumu, una adabu na yeye. Ukienda mara moja atakupa kitu. Lakini mtu ambaye wewe una utesi na yeye, una vita, humtaki, atakuwa namna gani? Atakupa vipi? Atakuangalia namna gani? Si hapa kuwa bado aendelea kukupa riziki, bado akusikitikia, asubiri utubie na hakupatilizi. Na Mwenyezi Mungu asema walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba, lau Mungu awapatiliza watu kwa makosa wanayoyafanya, basi hangewata mnyama, hangewata chochote chenye kutambaa juu ya ardhi. Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma fa idha jaa ajaluhum fa inna Allaha biibadihi khabirun basir. Mungu hana haraka, akusubiri tu mpaka ule muda ufike. Ule muda ukifika, Mungu ajua yote uliyoyafanya na alikuona yote yale uliyoyafanya. Yaarifu almukhtia min almusib, ajua nani amekosea na nani amepata, wapi amefanya sawa, wapi amefanya makosa. Kwa hivyo sote inshallah tuleteni dua hii, duaul karbi. Inshallah Mungu atuondoshee karbi zote zilioko. La ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.